Kati ya sehemu ambazo shetani ataondoka na watu wengi sana ni sehemu ya mitandao. Unajua shetani ametengeneza mitandao hii kwa lengo la kukusanya watu wengi wa kwenda nao jehanamu. Kwa nini tunasema kwamba shetani anakusanya watu wengi sana kupitia mitandao hii ya kijamii? Hatukatai kuitumia hii mitandao, lakini unapotumia au unapoitumia hii mitandao, elewa unaitumia kwa matumizi gani. Kutumia mtandao sio kwamba ni mbaya, ila kitu chochote unaweza kukifanya kikaonekana kibaya kulingana na matumizi yako, unakitumiaje. Sasa kuna matumizi mengine mtu anaweza akawa anatumia. Sasa katika kule kutumia ule mtandao au kukitumia kile kitu kinampeleka sehemu mbaya. Mfano mdogo, kuna hizi simu. Simu ni nzuri sana, lakini kuna mtu mwingine ana uwezo wa kuitumia hii simu kwa vitu vibaya. Sasa hii mitandao imekuja ili watu wengi waache kumtafuta Mungu, wadili na mitandao ya kijamii. Kati ya sehemu ambazo shetani atajikusanyia watu wengi sana, kati ya sehemu ambapo shetani atapata wafuasi wengi sana wa kuondoka nao ni sehemu ambapo panaitwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii kuna kila aina ya uchafu. Kwenye mitandao ya kijamii kuna kila aina ya takataka, kuna kila aina ya uchafu wote wa shetani. Hatukatai kuitumia mitandao, sawa. Hata sisi ujumbe mnaoupata mnatusikiliza kupitia mitandao, lakini sasa hii mitandao tunaangalia matumizi ya mtandao. Unatumiaje mtandao wako? Unapoingia Facebook unaenda kuangalia vitu gani? Unapoingia sijui Instagram unaenda kuangalia vitu gani? Unapoingia YouTube sijui unaenda kuangalia vitu gani? Sasa katika hii mitandao, elewa ya kwamba mitandao imebeba kila aina ya takataka. Unakuta kuna vipicha wewe Mkristo, wewe Mkristo unaingia kwenye mitandao, unaingia Facebook, sijui unaingia wapi, unakuta kuna vipicha mdada amejipiga yuko nusu uchi, unakiangalia, unakiwekea dole, unakipa kila aina ya sifa, na wakati wewe umeokoka. Elewa ile roho ni roho ya kuzini, yaani ni roho ya kuzini. Sasa unapokiangalia kile kipicha unakuwa na matamanio ya kufanya zinaa, unakuwa na matamanio ya kufanya zinaa, yani unawaza kuzini. Hivi vitu vyote unaenda kukutana navyo wapi? Mtandaoni. Sasa kati ya sehemu ambapo shetani atajibebea wafuasi wengi sana katika nyakati hizi za mwishoni, atajibebea kwenye sehemu panapoitwa mitandao ya kijamii. Leo vijana wanaamka asubuhi, baada ya kuendelea na kazi zao, wanaingia kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta mtu ameweka bando la 20,000 ili tu lengo aingie live, na anapoingia live huwezi jua anaenda kufanya kitu gani, anatafuta linki sijui anatafuta sijui, yani anatafuta vitu ambavyo havina faida kwa kesho yake. Unakuta watu wako live, unakuta watu kwenye mitandao wamejazana, lakini hawajajua shetani anatafuta nini, yaani hawajajua shetani amewategea mitego gani kupitia hii mitandao. Sasa wewe jiulize, kwa kijana ambaye unatafuta maisha, kwa kijana ambaye bado ndo unaanza kutafuta maisha, unapata wapi ujasiri wa kuingia kwenye mtandao ndani ya masaa 4? Upo live, upo hewani, upo naangalia picha, upo naangalia video ambazo hazina faida kwako, upo naangalia vitu ambavyo vina unajisi ndani ya nafsi yako. Unapata wapi ujasiri? Sasa shetani ameweka hii mitandao, lengo ni kwamba apate wafuasi wengi, na hii mitandao walio wengi wanaitumia vibaya, walio wachache wanaitumia vizuri kukuletea habari njema kwako.
Hatuwezi kutembea tufike kila kwenye nyumba ya mtu, lakini hii mitandao ndio inaturahisishia tuweze kukufikia wewe ambaye unakaa kwenye mitandao masaa 24. Sasa tunapoachilia ujumbe, tunahakikisha ya kwamba utakufikia tu. Sasa mtu leo anaamka asubuhi, baada ya kuendelea na kazi zake, baada ya kufanya majukumu mengine, baada ya kufanya kitu hiki, baada ya kufanya mambo mengine, anadili kuingia kwenye mitandao, anashinda mtandaoni, alafu kija kumwambia umepata faida gani leo, hana chochote alichokipata. Anakuambia nimepata followers wengi, anakuambia sijui nimepata nini wengi, anakuambia nimepata like nyingi. Yaani anakuwa ni mtu ambaye yeye mawazo yake anawaza mtandaoni, na ndo maana leo shetani anatumia mtandao kuwatapeli hata watu. Shetani ameweka hata sehemu ya kuwatapeli. Huu mtandao ameufanya ni kuwatapeli watu, ameleta mtandao watu wanatapeliwa. Watu wanatapeliwa wapi? Kwenye mitandao ya kijamii. Anaingia Facebook mtu, nimeweka hiyo namba, sijui fanye hivi, sijui fanye hivi, watu wanatapeliwa. Sehemu ambapo panatakiwa uwe napo makini sana kwa wewe mtakatifu ambaye umeokoka ni sehemu ambapo panaitwa kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii shetani ameleta kwa ajili ya kuwapata wafuasi wake. Mitandao ya kijamii shetani ameiunda kuileta kwa ajili ya kukusanya kuni za kwenda kumchochea kule kuzimu. Kuni, usifikiri utaenda kukata kuni mlimani ukamchochea. Kuni ni wewe mwenyewe, mtu ambaye bado upo kwenye nafasi ya shetani, ambaye ukiamka asubuhi unawaza mtandao, ukiamka asubuhi unawaza kufollow watu, ukiamka asubuhi unawaza kutafuta followers. Sikiliza nikwambie, wengine tunaamka asubuhi tunamtafuta Yesu, tukiamka asubuhi tunatafuta uzima wa milele, tukiamka asubuhi tunatafuta maisha ya baadaye, yaani tunatafuta uzima wa milele mbinguni. Wewe ukiamka asubuhi unadili na mitandao ya kijamii. Sikiliza nikwambie, mwana wa Adamu yu karibu kuja. Sasa angalia asije akakukuta bado unaangalia followers. Angalia asije akakukuta bado unatafuta followers kwenye mitandao. Sikiliza, hizo followers, hizo sijui nini, hazitakuletea maisha mazuri haitakuletea maendeleo mazuri kwenye maisha yako, bali utapoteza fedha nyingi, utapoteza imbi zako nyingi, utapoteza muda wako mwingi, lakini hautakuja kuambulia kitu chochote kwenye mitandao ya kijamii. Lengo pale kwenye mitandao ya kijamii utazidi kuishiwa rohoni. Yaani kama wewe ulikuwa ni mtakatifu, ukidiri muda mrefu sana kukaa kwenye mitandao ya kijamii, ukitumia nafasi yako kubwa kukaa kwenye mitandao ya kijamii, ukitumia muda wako mrefu kukaa kwenye mitandao ya kijamii, elewa ya kwamba kama ulikuwa una Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwa amejaa ndani yako, Roho Mtakatifu alikuwa amekaa ndani yako, ulikuwa umembeba Roho Mtakatifu. Ukianza tu kuingia mitandaoni, ukianza kukaa mtandaoni ndani ya lisali moja, kilichopo ndani yako kinaanza kupotea pole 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 pole, kwa sababu unakuwa umeanza kujaza kitu ambacho kipo kichafu. Unaanza kuweka kitu kichafu, unaanza kuweka picha za wanawake, unaanza kuweka picha za uchi, unaanza kuweka vitu vya ovyo rohoni, na Roho Mtakatifu akae sehemu pachafu. Sasa hii mitandao imekuja ili kupotosha ulimwengu. Hii mitandao imekuja ili watu wengi wasidiri kumtafuta Yesu. Hii mitandao imeletwa watu wengi waache wokovu, wadili na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii watu wengi sana itawapoteza. Sasa wewe kama ni mtakatifu, Jitenge sana na mitandao hii, sijui Facebook, sijui Instagram, sijui nini, takataka zote, ingawa tunazitumia kwa malengo maalum. Mimi naingia kwenye mitandao kwa kukuletea wewe ujumbe. Siingii kwenye mtandao kwa kuangalia picha, siingii kwenye mitandao sijui nikaangalie mtu fulani, siingii, yani sifuatilii vitu vya kijinga. Mimi nakufikishia ujumbe. Ujumbe nikishaufikisha kwenye mitandao, wewe utakavyoupokea utaelewa. Maana yake nakuhubiria Injili ili upate kuokoka, upate kuelewa maana ya wokovu, upate kuelewa Injili. Sasa wewe unapoingia kwenye mitandao, unajua kila kitu kimewekwa kina maana yake. Chumvi ikizidi kwenye mboga ni mbaya, sukari ikizidi kwenye chai ni mbaya, sijui kitu gani kikizidi, kila kitu kina madhara. Sasa wewe unapoingia kwenye mitandao, unautumia ule mtandao kwa mambo yako, jua una madhara kwenye maisha yako. Lakini sisi tukiingia kwenye mitandao tunahakikisha ya kwamba tunaihubiri Injili na wewe ikufikie. Sisi kwetu hatuna shida. Ingawa kuna watumishi, kuna waimbaji, kuna kila aina ya watakatifu, bado mitandao ya kijamii wanaitumia vibaya. Ataingia kule, ataangalia vipaja vya wanawake, ataangalia vipaja vya kina dada, ataangalia sijui hivi nusu uchi. Na sasa hivi mabinti wameharibika kabisa kabisa. Mabinti wa sasa hivi na wenyewe wameharibika, dada zetu wameisha kabisa, ni shetani amewateka. Sasa hivi wanaachilia tu picha za nusu uchi, hawajali picha ataangalia baba mkwe, hawajali picha ataangalia baba, hawajali picha ataangalia kaka yangu, wanaachia tu. Sasa na ndo maana watu wanazidi kuangamia kupitia mitandao ya kijamii.